Karibu ndugu wangu. Yaani nilivyoona simu yako tu nikasema ndugu wangu ananipigia simu, sijui kuna jambo gani. Na ulivyoniambia kuhusu kuishi kwangu, nikaona hakuna shida, tumetoka kijiji kimoja, wewe tena ndugu wangu bega kwa bega. Nikaona haina shida nikukubalie tu.
Na wewe una roho nzuri toka uko mdogo kwa historia yako sasa ya wazazi wetu. Si unajua wakikutana wale wazee wanaanza kutuzungumzia, basi natamani ungekuwa unakuwepo pale. Maana una tena wewe nasikia ulikuwa unajikojolea hatari. Mpaka umemaliza la saba unakojoa.
Yaani unanikumbusha mbali, nikatolewa mtaani pale kindumbwe ndumbwe.
Kindumbwe ndumbwe.
Jamani ni yaani nimekitambo sana yani Shogile. Lakini vipi uko wanasemaje huko mkoani?
Kitambo. Ndugu yangu kule kulogana ndo kulogana, uchawi ndo uchawi. Hivi ninavyokuambia, unamkumbuka mtoto wa mzee Shabani? Alipata kazi, kaajiriwa, kasafiri, kaenda Songea, karudi na gari, kafika anarudi njiani, kaanguka na gari kafa.
Kijijini kwenu walivyokuwa wachawi sasa. Hawajapoa, yaani kule hawapoi hawaboi.
Basi mimi ndugu yangu nikasema hata sitaki mambo ya kujitoa kafara mwenyewe, bora nije kwa udugu wangu mjini tuhangaike. Ninapokujua ndugu yangu hujapoa hujaboa.
Yaani sijapoa sijaboa na kama navyokuwa na nikwambie tu ndugu wangu. Yaani hapa mjini hapa kwa moto, mjini kwa moto hapa lazima uchangamke, lazima udabuke.
We.
Mimi mwenyewe hapo unavyoniona naishi kwa kudanga, mwenye kitambi napita naye, mwembamba kama mwiba samaki napita naye. Yaani sipoi siboi, hakuna kuchagua. Ukichagua madanga au Shogile hapa mjini unalala njaa.
Jalala lichagui taka.
Unauliza na lutwitwi.
Uza ule kopesha ulale njaa. Basi pokea hilo begi ndugu yangu.
Wewe chukua, ingia ndani hapo kwanza. Fungue hapa, fungua mlango hapo, ingia ndani. Karibu, jisikie uko nyumbani, jifarague.
Yaani nataka tuje tupige stori za shule.
Ngoja kwanza nataka nizungumze na mchati wangu hapa video call.
Pungasese, punga, pungasese, punga, pungasese.
Yaani hiyo party ya birthday yangu itakuwa sio kitoto, nataka nibaruze mpaka nibaruze tena. Kwanza tunaanza na Kigoma. Watu Kigoma mchana kinalindima we mtaani hapa we. Watu wote wajue kama ni birthday yangu, party yangu. Tukimaliza Vigoma, baadaye party.
Punga, punga. Punga.
Party ndefu ba! Watu wanaenda kulewa tu kwa hatari.
Punga. Punga, ndugu yangu punga.
Kesho kutwa hapo.
Hujaacha tu mambo yako kama ya mkoani, unaongea na simu mpaka kule.
Uzi utakuja kuchukua uzi, ngoja kwanza utakuja kuchukua uzi basi hapa. Ah. Nini jamani?
Hujaacha tu mambo yako. Yaani unaongea na simu mpaka kule, watu wa mkoani ndio wanafanyaga hivyo na wewe ushakuwa mjini.
Sema shida yako bwana. Mimi nimekata simu hapa nikafikiri unataka kuniambia vitu vya msingi, unaniambia nini? Huyu ndugu wangu unajua nilimkatia simu hapa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimetoka kuoga. Kuna losheni ilikuwepo pale kwenye meza. Mbona tena siioni ndugu yangu? Si unajua leo siku ya pili naoga maji makavu.
Wewe zipe zipe. Jishikilie wewe. Yaani hapa mjini mtu akikustiri tu pa kuishi, inabidi umshukuru. Mjini hapa kwa moto hapa. Waga sabuni yangu. Unajilimbwasa hapa kutoa mara tatu. Kila kitu nakufanyia mimi na losheni tena nataka nikupe. Ah, wewe jishikilie wewe. Ukae kwa moja moja. Achana na losheni yangu.
Pungasese. Mbona sasa unapayuka watu wote wajue kama mimi nakuomba losheni? Alafu ndugu yangu, tumetoka mbali. Unakumbuka Baisho? I love you baby, tulikuwa tunacheza wote. Sasa vitu kama hivyo vya kunipa tu, sio vitu vya kuninyima ndugu yangu. Losheni.
Yaani losheni yangu naomba uiache. Hiyo uiache kabisa. Ile losheni uone kama mdudu wasoliwa. Usiachane na losheni yangu. Mjini hapa nimesha kustiri pa kuishi. Na changamka, tafuta pa kukupa losheni nayo udabuke, uwe pambe, uwe lele lele. Losheni yangu naomba uachane nayo.
Ama kweli watu wakiingia mjini wanabadilika tabia paka roho. Pungasese ninayekujua mimi, ulikuwa ukipewa hela ya shule auli paka tule wote. Leo hii unaninyima losheni shoga yangu.
Sasa hapa tupo shule, hapa mjini, unajua maisha ya mjini wewe. Mjini hapa lazima uchangamke, achana na losheni yangu wewe. Wewe tena yaani sitaki kabisa. Mwenyewe ndo kwanza napaka hii siku ya 4. Baada hata mkorogo hajanikolea uende kupaka losheni yangu waka mwenzangu. Hebu achana na losheni yangu. Ngoja niongee na simu zangu mimi kwanza hapa. Hebu niache. Bwana girl.
Hamna hata mafuta ya maji.
Acha losheni yangu bwana, acha losheni yangu.
Mnara huna parachuti.
Mnara nenda kiwandani au nenda madukani hapo katafute mnara. Jamani wageni wengine hawa kutoka mkoani. Nene enjonjo muda wote na kwa enjonjo muda wote na enjuka kitu gani? Udugu. Basi habari ndio hiyo nakwambia. Nataka watu wawe pambe. Njoo kwanza, kwa njoo kwanza.
Jamani.
Hivyo mbona una kilanga mkoyongo? Mbona una kilanga mkuyati wewe? Unajua kabisa yule Shogile pale mimi siongei naye. Alafu wewe tena ndio umeenda kukaa naye unaongea naye. Tena wewe umekaa kinafiki kabisa na pale mlikuwa mnaniteta mimi. Nimeona, nimekuona vizuri tu. Kwa nini? Na unajua mtu siongei naye.
Sasa shida yako. Yaani shida yako wewe. Sasa ukiwa mtu uongei naye wewe na mimi nisiongee naye. Mimi nina ugomvi jamani na wale watu.
Yule ndo anakulisha. Ndo anaogea sabuni yake. Ndo unayejilimbwasa kwake. Basi amia kule kule kama unamwona yule ndo wa maana. Mimi mtu ambaye siongei naye naona unatakiwa usiongee naye.
Tuwe kitu kimoja. Sio iko unachokifanya. Sijapenda.
Pungasese bwana, hayo manyanyaso sasa. Yaani mtu niwe nikae tu, niwe naongea naye wewe mwenyewe kutwa kiguu na njia. Mimi mwenzako kuzurura siwezi, ndio maana natoka nakaa na majirani. We kama uongei na majirani ni wewe. Mimi usinitafutie hila.
Lete funguo hiyo. Nipe funguo bwana.
Sasa funguo ya nini?
Unaenda kukaa na wanafiki wangu alafu tena unaondoka na funguo, unafunga mlango pale nyumbani. Ulitaka mimi nilinde mlango, mimi mlinzi?
Tuondoke.
Nipe funguo bwana.
Tuondoke. Pungasese.
Yaani umenikera kama nini? Najuta mimi kukupokea mjini hapa.
Mtu asiongee na mtu.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.
Yaani usipojiongeza kutafuta marafiki mashosti na kwambia wanaofanya biashara ndogo ndogo kama hivi upate kula. Hey, utakufa na njaa. Pungasese anaondoka asubuhi na kwambia anaondoka asubuhi anarudi makingilima. Usiku kashiba. Hajui nakula nini akuachie la kula, afu usiongee na majirani. Nisiongee na majirani yeye angeweza. Anajua vidonda vyangu vya tumbo vinavyocharuka, nachanganyikiwaga akili kama naumwa kisukari. Jamani. Huyu naye shoga toka kaniachia viazi vyake kaenda wapi? Akuja kula tu hapo anitafutie lawama.
Hivi wewe zipe zipe kuto kubadilisha vijiwe, kunitia midomoni kwa watu, kunifedhesha, kuniaibisha. Sasa nikwambie, ukaa utamboka ufahamu. Yaani mimi utavokuja ndivyo nitavokupokea, ndipo kama bendera anafuata upepo. Maana wewe kuto kucheka na wabaya wangu. Juzi nimekukataza kuishi na Mama Heli. Mama Heli mlikuwa mnanisema pale na nafikia. Leo upo kwenye kibanda cha chips. Kina unajua kabisa mimi mwaka wa 6 usizungumze na wewe anauza chips hapa. Kitu gani kama sio unafiki?
Sasa ndugu yangu, wewe unaondoka asubuhi uniachie sumni na mimi kwenye huu mji mgeni, unategemea nitakula wapi? Ninapokuja kuhangaika huku na majirani napata kula, kaniachia viazi vyake hapa nimmenyee, anipe kipapatio nijilie mpaka nichanganyikiwe. Wewe unafikiri mimi nitaishije?
Sasa wewe anayekupa vipapatio ndio atakupa pa kulala, atakupa pa kuishi. Mimi nyumbani kwangu pale unanilazimisha, unapaka losheni yangu, unafanya kila kitu kwangu, alafu unakuja kukaa na baba yangu. Wewe si mnafiki kama mnafiki wengine, walimbukeni toleo la mwisho wewe. Na nikuone sasa unakuja nyumbani kwangu pale.
Kwani ndugu yangu, naomba unisikilize.
Sitaki. Nini?
Basi mimi naomba niwe tunachangia kodi. Nitatafuta hata kibarua ili upunguze kuninyanyasa.
Haina manyepe manyepe.
Maana
Haina manyepe manyepe. Na kwanza una kodi hata kunipa mimi, usijitie mashauzi hapo usio kuwa nayo. Una kodi ya kunilipa mimi. Hapo wenyewe umejipa kazi hiyo isiyo kwa hata na mshahara, isiyo kwa na umeajiriwa hapo. Unalipwa hata mshahara hapo. Kitu gani?
nakula mimi hapa nikimenya viazi hivi nakula mwenzio hapa, nakula viazi vya bure, akikaanga kamguni nako mama, kakidali na kikaanga.
Sasa leo utalala hapo hapo kwenye banda la chips. Unapewa vipapatio vya kuku, vya kwio, utalala hapo hapo. Sitaki nikuone nyumbani kwangu.
Pungasese, unajua mjini pa kulala bwana, acha masiara na usingizi ujue.
Na pia mjini hapa ni losheni, kung'aa pia ni gharama.
Shogangu, usinifanyie mambo hayo shogangu.
Unavyolazimisha kuhusu losheni zangu. Bwana girl, niache bwana, niache.
Watu wa twende nyumbani bana basi haya acha mama.
Uende na nani bwana?
We mama Ima viazi vyako hivyo.
Hivi wewe kitutu, mbona unataka kunifedhesha? Mbona unataka kuniweka midomoni muda wote unione kama mimi na mdomo, unaone kama nakunyanyasa? Umetoka kwenye hili jingine hatujamaliza, basi nimekuta kuna jingine. Aya, shika meseji zako hizi. Unawatumia watu wa mkoani, mimi nimepanda kunyanyasa. Nimekupokea kwa wema. Ulikuja hapa kama kidampa ueleweki, eh? Lakini ona sasa hivi hapo ulivyokuwa na nuru. Umeng'aa kwa ajili yangu mimi. Lakini leo hii unatuma message mkoani unaambia watu mimi nakunyanyasa. Oh, hizi si message zako hizi.
Ah jamani, mitandao inagombanisha watu. Nani kamtumia meseji ya hivi huyu?
Mitandao inagombanisha watu. Hivi unaona mimi mtoto mdogo eh? Wewe mimi na akili zangu timamu usione zipe zipe. Hizi message ni zako hizi. Na huyo unamtumia huyu ni Shebe. Shebe huyu ni jirani pale nyumbani. Ah, mimi naonekanaje kijijini kwetu? Naonekana naye mimi. Kwa hiyo kukukaribisha kwangu mimi hapa nyumbani kwangu ndio inaonekana tena kama mimi nimepata. Shika simu yako.
Alafu huyo Shebe huyo mambo ya kuwa ananiulizia.
Shika simu yako. Jamani, ya ndugu wengine lawama.
Yaani huyu Shebe ananiuliza mwenyewe habari za huku, alafu mimi nikimjibu naonekana kama mimi nimekusema.
Sasa nikwambie.
Sitaki mawasiliano naye kabisa, atanichonganisha na wewe ndugu yangu. Shebe kwa nini? Tena ngoja nimpigie.
Acha udunyu na udunyu, udunyunge, umpigie nini? Umpigie ushuzi. Eh? Pambana na hali yako msabasi. Mimi mwenzako nina dhambi ndogo ndogo mpaka kubwa nazimiliki. Kwa hiyo kukufukuza hapa nyumbani kwangu pia sio shida zangu. Na kuanzia leo sitaki nikuone. Siwezi kuishi na mtu ambaye ananinafikia.
Ngasese.
We mdunyu mdunyunge, alafu we mnafiki.
Mimi sio mdunyu, mimi sio mnafiki Pungasese.
Kitutu we mnafiki.
Nani kachukua simu yangu? Yaani mimi sielewi, yaani sielewi chochote. Hivi vitu vya simu sio vitu vya kuamini.
Sio vitu vya kuamini, hizi message ni zako. Na sio hilo tu, bado unaenda kukaa na wabaya wangu na kuishi nayo kwa wema hapa unapaka lotion yangu.
Sabuni unaogea kwangu, unajilimbwasa hapa, kila kitu mimi ninachokifanya na nakufanyia. Leo hii natuma message mkoani mimi nakunyanyasa. Naifanyia mimi mambo yangu wewe sikufanyii. Ondoka, muone sura yake ilivyokuwa ndogo kama nukta, kama kipindi cha shangingi.
Naondoka. Basi nikufulie kama una nguo chafu.
Unifulie, nimekwambia na shida kufuliwa. Ingia ndani toa vitago vyako bwana, sitaki nikuone hapa. Tena naona unanichefua tu nafsi yangu. Ondoka bwana.
Pungasese, mimi nitaenda wapi?
Unafiki tu.
Siondoke.
Yaani unaondoka huko ndani kwangu. Yaani watu wengine wa mkoani kuwapokea pokea jamani.
Tuyaongee tu yaishe, mbona mambo mengine madogo tu.
Shogile Mariam Kujela. Yaani Mahidiha, afadhali wewe uliyemkaribisha pale nyumbani kwako alikuwa ndugu yako wa damu. Sasa mimi huyu ni mtu tu wa mkoani kwangu, rafiki yangu tu nimesoma naye, nimemkaribisha nyumbani kwangu Shogile. Ana mambo ya ovyo na mambo meusi. Nakwambia mama, nisiache kidogo vimkate, labda nimejilimbwasa kidogo nimeshiba, anapita navyo. Vijichai kidogo nimejilimbwasa kidogo nimeshiba, anapita navyo. Nisiache hata vikwio, korokwio, anapita navyo. Asione kitu, anaitwa kisimpite. Huyu mtu wa mkoani Shogile kani yani nakwambia kaniendesha. Ukiniona udugu wangu nimekonda, nipo kama silesi ya mkate. Tuangalie na watu wengine wa mkoani wa kuwapokea majumbani kwetu. Udugu wangu alikuwa anataka kunitia pressure ya kufa. Nishamtimua. Ndio maana watu wengine wa Dar es Salaam hawapokeagi simu za watu wa mkoani. Wanajua watu wengine wa mkoani jamani, baadhi yao hawana ustaarabu, hawana jema. Watu wa mkoani bwana watu wa mkoani wababaifu.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.